Bless za kutosha kwako ambayo umeamua kuichagua Cheni TV na kufikishia update ambayo ina hit kinoma noma. Niko na Hawa Nitarejea. Kwa nini Hawa Nitarejea? Ni kwa sababu kufanya ngoma na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye sasa hivi yuko kwenye peak, na of course Hawa amerejea tena baada ya skendo ama vitu fulani ambavyo vilitokea hapa kati. Leo hii tunanyoosha naye maelezo kwenye Cheni Updates. Mimi naitwa Medi Host. Nyuma ya kamera ni Tondi mtu mbaya. Mtu mbaya always na appreciate kazi za mikono yake. Hawa, mambo vipi?
Safi, mambo.
Safi, nimekugumia kitaani kwako leo, nimekukuta tuna maisha ya kawaida ambayo watu wengine sidhani kama wanakufikiria huko hivyo. Hebu ambie Watanzania maisha yako ama daily routine yako ya kila siku, labda ratiba zako zikoje?
Ratiba zangu za kila siku ni kama mwanadamu wa kawaida anavyoishi. Yaani kwamba hakuna kitu kigeni, hakuna kitu kigeni, ni kawaida tu, kila kitu ni kawaida kama ninavyoishi. Saa ingine unaweza kupata msosi, saa nyingine usipate. Maisha ya kawaida ni maisha natural ambayo yapo. Yaani ni hivyo, kwanza hayana historia kwamba niweze kukalili kwamba jana kilitokea nini au leo kinatokea nini. Hamna, siwezi kufanya hivyo, ila maisha yanaendelea na hivi ndivyo tunavyoishi.
Sawa, Hawa ni sister du ama dem fulani tu mbishi, yani mgumu?
Kwa sababu gani? Kwa sababu nimekutilia kishati nini leo?
Na udugu kichwani.
Hamna, kawaida. Attitude saa nyingine inakuwa napendaga kubadilisha. Na mimi ukiniambia nijiambie mimi wa aina gani, siwezi, sijijui. Wewe unanitazama, wewe ndio uniambie sasa mimi wa design gani. Nataka nijibu hapa hapa.
Mimi nakuwa na sister fulani mbishi tu lakini mzuri vile vile.
Asante sawa. Maoni yako.
Sawa. Sawa, turudi nyuma kidogo ambapo watu wengi walikufahamu kupitia ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Nitarejea, na watu wakakusimika hilo jina kwamba Hawa Nitarejea. Turudi nyuma, labda mliweza kupatana vipi na Diamond na mkafanya ngoma ambayo imehit? Sasa hivi mwenzako yuko mbali kimafanikio, kimuziki pia, baada ya wewe kupita kwenye changamoto fulani, mliweza kupatana vipi labda kipindi cha nyuma?
Tulipatana kwa njia ya muziki. Njia ya muziki ndio ambayo imetukutanisha, then tukafanya kile ambacho tumekifanya kikawa kizuri, ila kwa upande wangu mimi kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanichanganya kwenye maisha, na sio kwamba watu waki, yaani sijui nitolee mfano gani, wanaweza wakawa watu wameolewa, yani leo kaolewa Aisha na leo kaolewa Mwajuma, lakini baada ya mwezi Mwajuma kaachika, Aisha bado anaendelea na ndoa yake. Kwa hiyo kila kitu majaliwa, na mimi naamini kila kitu ni Mungu, jinsi ambavyo anapanga iweze kuwa ndivyo inavyokuwa. Kisicho riziki hakiliki. Yule ni nafasi yake na riziki yake ndivyo alivyopangiwa na Mungu. Kwa hiyo mimi haikuwa imefika bado. Yeah.
Sawa, nataka kufahamu labda sasa hivi wamekurudisha tena kwenye game, ilikuwa ni surprise, wakakupandisha stejini, watu wakasema like wow, kwamba Hawa sasa hivi amerudi tena kwenye game. Mipango ikoje? Ni wamekuforce tu uonekane kwamba bado upo kwenye mziki, ama na wewe mwenyewe kweli ulisema kwamba nikimaliza hii changamoto nitarejea tena kwenye mziki?
Hapana, Wasafi au nipende kumzungumzia Diamond ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo yangu. Yeah. Anapenda maendeleo yangu hususan tumeona kwamba akanisaidia, nyie mmeona na mimi mwenyewe nimeona uwepo wake. Najua umuhimu wake na hajajua wakati hivi ambavyo nimepona hivi. Yeye mwenyewe hakujisikia vizuri, unajua ile hali ilivyotokea. Mpaka akaamua kufanya kile alichokifanya mpaka sasa hivi mnaniona niko hivi. Kwa maana hiyo kuna vitu ambavyo mimi sikuongea naye. Sikuongea naye kwamba mimi nataka kurudi kwenye muziki au mimi nataka nifanye kitu fulani. Yeah. Nilipewa option ya kuchagua, alinipa wazo la kuchagua biashara gani ambayo nitakayoifanya, yeye anaweza akaniwezesha. Akajua labda kwenye muziki nimekwama, kwa sababu nilikuwa sionekani kwenye muziki na hakuna mtu aliyekuwa anajua, unajua. Mpaka vyombo vya habari vilivyoniibua hivi ndio watu wakaanza kushangaa. Hata yeye mwenyewe alishangaa, hawa kumbe ndio yuko hivi sasa hivi, unajua. Nataka niseme kwamba siku ya kwanza yake kuitoa video yangu katika YouTube, mimi nilirusha moja kwa moja YouTube. Nilimshirikisha Babu Tale, mimi naongeaga naye, I mean yeye ndo nilienda naye kule hospitali. Kwa naongeaga naye namuita baba, saa nyingine ananipigia, vipi unaendeleaje? Naambia niko sawa. Vipi umeenda kunywa tena? Naambia ana masiara mengi Utale. Sasa kaambia nimeandika nyimbo. Nikamwambia tu nimeandika nyimbo, muongo bwana. Nikamwambia mimi nataka nikuone, akaniambia mimi niko busy sana.
Kweli umeweka nyimbo? Akaniamini, akasema kwamba basi ipandishe YouTube mimi nitaiona. Ya, alikuwa iko safarini. Ipandishe YouTube mimi nitaiona. Kweli usiku yake hiyo mimi nikaipandisha YouTube, akaiona. Kuiona mimi nikarudi zangu nyumbani nikalala kama kawaida. Nimelala zangu. Kumbe kesho yake wao wanasafiri kwenda Dodoma. Nasikia baada ya kuiona ai, kumbe Hawa kweli ana nia ya kufanya hiki kitu. Akanipigia simu asubuhi, yeye ndio simu ya kwanza kaniamsha. Nikaamka. Ah, vipi? Nikamwambia poa. Baba, umeiona video? Akaniambia sawa, haina noma, nimeiona. Sasa jiandae twende katika Wasafi Festival wapi Dodoma. Aish! Nilifurahi siku ile. Huwezi kuamini. Da. Nilifurahi sana, nikasema da, sasa nyimbo siku moja jana tu hata watu hawajaipokea vizuri, naendaje kufanya show? Kumbe lengo lake ni mimi nifike sehemu ambayo naweza kujisukuma mwenyewe, yani kwamba ndoto yangu iweze kukamilika. Kwamba nifike kule niimbe nyimbo ya Nitarejea. Nyimbo ya Nitarejea watu ndo wanajua, wakumbuke vizuri kwamba Hawa katoka katika Nitarejea na Hawa sasa hivi ana nyimbo Kucheka ambayo ipo tayari nishairusha. Kwa hiyo ni urahisi kwa watu kunijua. Yani kama kuna nafasi fulani hivi kaniongezea ili watu wajue kwamba yeah, this Hawa.
Turudi sasa katika issue ambayo ilikufanya ukafall, sasa hivi umerudi tena. Kumekuwa na wasanii wengi ambao wanajiingiza huko na pengine wanatoka, lakini kumekuwa hakuna sababu za moja kwa moja ama zinazojulisha ni kwamba huaga kuna nini kinachotokea mpaka mtu anatokomea kwenye ulevi wa aina hiyo, labda
Unasema kwa mwanzoni au baada, yani kwamba mtu anaenda afu anarudia tena?
mwanzoni vile ulivyoanza.
Mwanzoni ni stress, ni jinsi ambavyo huwezi, yani mtu na kwa mimi ni kwa mimi mwenyewe, kwa sababu sijui wenzangu wengine wana kitu gani ambacho kimewakuta. Kwa mimi nilikuwa siwezi kuhimili vile vitu ambavyo vilivyonitokea, yani nilikuwa sikubaliani na matokeo. Sawa. Kwa nikinywa pombe,
Matokeo gani? Matokeo gani?
Na matokeo mengi ambayo yalinitokea. Kwa hiyo nikahisi kwamba nikinywa pombe nitajipoza. Yeah.
Sawa, labda una mipango gani sasa hivi kwenye game? Labda tutegemee tena kitu gani baada ya Kucheka kufanya vizuri, na sasa hivi tutegemee nini, labda project ambazo zinaweza zikaja kati yako wewe binafsi ama labda korabo za ndani na nje ya nchi?
Yeah, sasa hivi nitatoa nyimbo yangu mimi mwenyewe ambayo itahusisha, kwa sababu mi bado roho inaniuma kuona vijana wenzangu vile wanazofanya, hata watu wengine roho zilivyokuwa zinauma juu yangu mimi, na mimi vile vile natamani wabadilike. Kwa hiyo kuna kitu nitakifanya kwa ajili yao pia, then nitaweza kuendelea na muziki sababu kazi ninazo, lakini ile nilitoa kwa sababu ya kuwashukuru watu wote na sikumshirikisha mtu yeyote kumwambia kwamba nataka nifanye video, nahitaji kiasi fulani au nataka nifanye hivi. Nilifanya kimya kimya kwa sababu ya kuwashukuru watu wote walionisaidia. Yeah.
Safi, labda katika namna ya kurudisha mziki wako Hawa arudi kama vile ambavyo watu walimpokea kipindi cha Nitarejea, haujawahi kuomba labda namna yote labda kusainiwa Wasafi labda?
Mimi, yani mimi kwa upande wangu, mimi ndo naanza, unajua. Na nimeanza kwa kuwashukuru watu, sikujua watu watanipokeaje. Ila muziki naufanya, kwa hiyo chochote kitakachowezekana wakiniona kwamba niko right, kizuri kinajiuza, sidhani kama kitu kibaya kinaweza kukataliwa. Yeah, ndo kwanza nimeanza, kwa hiyo watu wananitazama. Sababu mimi nimewashtukiza wote, sikuongea na mtu yeyote. Kwa hiyo nasubiria.
Okay, asante sana kwa time yako.
Asante.
Safi, tulikuwa na Hawa Nitarejea, moja kati ya madada ambao walifanya vizuri katika game ya Bongo Flava, na of course tumemtimbia kitani kwake tu hapa maeneo ya Buguruni Mnyamani. Tumemalizana naye mambo mawili matatu ambayo yalikuwa pengine yanatatiza jamii, na of course ameclear yale maswali yote ambayo sisi tulikuwa tuna doubt kuhusiana nayo. Mimi naitwa Medi Host, kipindi ni Cheni Updates, nyuma ya kamera ni Tony D, bless up.